Aliyenaswa wizi wa watoto azua kioja mahakamani. Baada ya mwishoni mwa mwaka jana kunaswa kwa wizi wa watoto wawili jijini Mbeya, Hawa Ally Mkalipa mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Tegeta jijini Dar es Salaam amezua kioja cha aina yake karotini huko mkoani Mbeya. Hawa alitoa kioja hicho kwenye mahakama ya hakimu mfawidhi Mbeya alipopandishwa kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo mbili zinazomkabili za kuiba na kupatikana na watoto hao. Akisoma hati ya mashtaka, mwendesha mashtaka wa serikali Ofmed Mtenga alisema mshtakiwa Hawa alitenda kosa hilo Disemba 28 mwaka jana katika eneo la Ituha jijini Mbeya, ambapo bila ridhaa ya wazazi kwa nia ovu kabisa alimuiba mtoto wa kiume Faisal Mashaka mwenye umri wa miaka 5 na wa kike Farhan Mashaka mwenye umri wa miaka 2, wote wa familia moja, kisha kutokomea nao kusikojulikana hadi walipopatikana wiki moja baadaye huko mkoani Tabora. Wakili Mtenga amesema kitendo hicho ni kinyume cha kifungu namba 161 kipengele cha kwanza A cha sheria ya kanuni ya adhabu, hivyo kuieleza mahakama kwamba watawaita mashahidi na kwenda kuthibitisha mshtakiwa Hawa kutenda kosa hilo. Mshtakiwa Hawa alikana makosa yote mawili, ambapo kwa mujibu wa upande wa mashtaka maelezo ya usikilizwaji hoja za awali yatakuja mahakamani hapo Februari 19 mwaka huu, na tayari upelelezi wa shauri hilo umekamilika. Lakini dhamana ya mshtakiwa huyo iko wazi kwa kutimiza masharti kadhaa yaliyotolewa na mahakama, ikiwa ni pamoja na kuwa na wadhamini wawili wenyeji kutoka mkoa wa Mbeya na kusaini hati ya mali isiyohamishika yenye thamani isiyopungua shilingi milioni 5. Lakini kioja kilizuka zaidi hasa pale ambapo mshtakiwa alipoulizwa kuhusu kutekeleza wizi huo, ambapo Hawa alisema hakuiba watoto bali alikuwa njiani ndipo akasikia kunguru akikoroma na kubadilika kuwa mtu na kumkabidhi watoto hao. Kisha yule mtu akajibadilisha kuwa kunguru, akapeperuka na kupotea, ndipo akaondoka na watoto hao wawili aliopewa na kunguru. Habari zilieleza kuwa siku ya tukio alifika jijini Mbeya, ndipo alipobeba watoto hao kisha kupandia gari katika kituo cha mabasi 88 kuelekea mkoani Tabora, ambapo alimwacha mmoja Tabora mjini baada ya kumkataa na kuendelea na safari na mwingine ambaye naye alianza kuumwa, hatua iliyomfanya atafute hospitali ili kwenda kumtibu, ndipo alipokamatwa baada ya kutiliwa mashaka. Hakimu Zawadi Laiza aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 19 mwaka huu 2020 kwa ajili ya usomaji hoja za awali, na mshtakiwa alirudishwa mahabusu baada ya kutokuwa na wadhamini mbele ya mahakama hiyo. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Naitwa Anna Mbawala, usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti. Kwa shilingi 1,000 tu kwa siku au shilingi 3,000 tu kwa wiki au shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.